Assalamu alaikum jamani, vipi hali zenu? Wazima? Naomba huu ujumbe umfikie Rich Adore, asinitafute, sitaki ugomvi na yeye, sitaki uhasama na yeye, haniwezi kwa lolote, kwa chochote. Kazi yake kukaa mitandaoni, akajigamba, akajifanya yeye ndo mtu kwenye watu, anajifanya tajiri, ana pesa zake, hana lolote, anajifanya yani anapenda sifa, lakini ukimchunguza hana lolote, hana mbele, hana nyuma. Rich Adore, sitaki ukae ukanizungumza kwa mabaya, umenifahamu? Na chunjua yako iliyokuganda katikati ya maziwa, utafikiri kisimi cha mama yako, mwanakuma mama yukuma waipita yukivuma upande shaba upande chuma. Unikome Rich Adore, unikome. Mwenye pesa yake anabaki anachunjua kwenye mwili wake. Mwenye pesa yake hufanya surgery mwili mzima, na wewe bado hujawa msenge. Wasenge walokamilika kisawasawa wanatoa mboo wakaeka kuma. We toka mwaka uliondoka kwenye nchi yako mpaka leo, mbona uko hivyo hivyo? Hujawa msenge bado, na utaka tu usenge. Kama msenge kweli, toa mboo weka kuma, tutakujua kweli wewe ni msenge uliokamilika. Msenge wa kuongea mitandaoni tu, msenge huna mbele huna nyuma, una kipi cha maana? Hebu elezea kitu gani cha maana ulichokuwa nacho? Kazi kuwadanganya watu tu, kukaa mitandaoni kuwadanganya watu ukasema vibaya. Mimi huwezi kunisema vibaya kwa sababu wewe ni muongo na ni tapeli mkubwa, tapeli, alafu unajifanya wewe ni Mtanzania. Wewe si Mtanzania. Jana hapo Mtanzania imepata na tatizo, athari kidogo, Kariakoo jengo limedondoka, unakaa mitandaoni, poleni sana Watanzania, kinyoko kimenyokoka. Unaupenda Utanzania lakini wewe si Mtanzania, umeelewa? Unaupenda Utanzania lakini wewe si Mtanzania. Na kama wewe ni Mtanzania, thibitisha unayoyaongea, onyesha vitambulisho vyako, onyesha pasipoti yako kama wewe ni Mtanzania. Usidanganye watu, usikae ukakaa mitandaoni ukadanganya watu, we Mtanzania, we balozi, we unasafirisha watu, we hivi we vile, huna chochote. Watu washashtukuzia sasa hivi, wewe ni tapeli, wewe ni muongo, tena muongo, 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 muongo haswa, muongo tapeli. Hakuna atakayekuamini. Zungumza utakayozungumza, sema utakayoyasema, hakuna hata mtu mmoja atakayekuamini. Mbwa wewe, msenge kizee, msenge wa karne, msenge wa zamani. Mpaka leo bado unautaka usenge. Toa mboo, tutakujua kama wewe kweli msenge. Ujawa msenge bado, waliokuwa wasenge wametoa mboo kaeka kuma kuma mamako. Tena unikome, usinifuatilie maisha yangu. Umeshaiba ulipoiba, basi inatosha. Tumia hizo pesa ulizoiba, mwizi wewe utatumia na hao wizi wenzio ulioungana nao mkaiba hizo pesa, mtatumia hizo pesa, zitakwisha. Hamtotumia milele, zitakwisha. Na kama mkijua haki ya mtu hailiki, msiponilipa duniani mtanilipa kesho kwa Mungu. Sina haraka na hayo, umenielewa? Kwa sababu mwisho wa siku sote tunakufa na tunaenda kuhukumiwa huko kwa Mungu, ndo nitakapoipata haki yangu. Mwizi mkubwa, unakaa mitandaoni nakwambia wishi sifa. Huyu anapenda sifa. Rich Adore nilikuwa simjui, lakini toka nilipomjua nikampekua kisawasawa, nikamjua huyu ni mtu wa design gani, hanishughulishi kwa lolote wala hanibabaishi. Anakaa mama nitakufungulia kesi, sijui anatisha tu, hana lolote, hana cheo chochote, hana wadhifa wote. Nimemwambia fanya vya kufanya, zungumza vya kuzungumza, unitishi kwa lolote, kwa chochote. Anataka kutisha watu hapa. Mimi mwenyewe nimepinda kuliko yeye. Mimi nimepinda hasa sasa, nimepinda, nimesokotana na watu wananijua mao ni nani. Niliyofanya mimi hajayafanya wala hawezi kuyafikia. Shenzi mkubwa, mwizi, kaiba pesa zangu nyingi, namchukia mpaka leo. Pesa nyingi ameiba, mbwa mkubwa huyo. Kaungana na wenziwe, alafu anakataa sijaiba. Hujaiba, ushahidi kila kitu kipo, meseji zako zipo, namba yako ipo, wanasema hujaiba. Nani alioiba kama si wewe? Alafu huyo Rich Adore anavyokaa akajifanya ana pesa hivi, mwenye amjiulizi, mtu mwenye pesa anakaa anachunjua kwenye mwili wake. Mtu mwenye fedha anakaa anachunjua kwenye mwili wake, asioenda kuitoa, anachunjua kwenye kifua. Mbona haendi kuitoa? Hana pesa, hana pesa. Anapenda kujifaharisha kwenye watu. Ni sawa sawa na mashehe wanafiki, maanake utawakuta mashehe wengine kanzu haziwatoki, lakini waovu kama wao hawapo. Ndo yeye.
Hujivisha mavazi ya kondoo hali ya kuwa yeye ni chui, tena ni chui mbaya. Chui yule jagwa ndo yeye, chui mkubwa, chui mweusi. Msenge hana hata kitu cha maana, kujifaharisha na majumba na hichi na kile, hana lolote, hana mbele hana nyuma, ni mkimbizi tu kama wakimbizi wengine aliotoka kwenye nchi yake akaenda zake Ulaya kwa ajili ya huo ushoga. Hakwenda Ulaya kwa kitu chengine. Kazi yake kukaa akaibia watu tu mitandaoni, akawadanganya watu. Hatudanganyiki tena sasa hivi, nakwambia Richi Adore, nakwambia mie Mau, hunidanganyi na wala mtu mwingine yote hutomdanganya, na nitakusema mpaka mwisho wa kufa kwako kuwa wewe ni mwizi na nitapeli. Watu wasikuamini tena, nikuone pesa utapata wapi? Hutotapeli tena watu, kwa sababu tutakurusha mitandaoni, watu wakujue kama wewe ni tapeli mkubwa, wewe ni mwizi. Hakuna atakaye kuamini kuanzia sasa, mimi nakwambia. Mwizi mkubwa. Unataka kuniibia pesa zangu mwenyewe, hujui nimezipata wapi, hujui nimepata kwa shida gani, hujui nimefanya nini mpaka nikapata hizo fedha. Unataka kuiba pesa chungu nzima, zaidi ya dola 7,500 imenipotea kwenye mikono yenu. Kweli vizuri, wewe ungekubali pesa chungu nzima ndio kuniibia na kunitapeli na kuzua uongo? Unajifanya unafanya kazi UN sijui hivi, ukaniletea mtu huna lolote. Tushakufuatilia, tunakujua wewe ni maskini tu kama maskini wengine, huna chochote jamani. Wala jamani, watu mimi nawaambia watu, si wa Tanzania, si watu wa nchi nyingine, wala watu wengine wowote, huyu Richi Adore ni muongo, hana lolote, hana chochote, na anajifanya Mtanzania, si Mtanzania. Na kama Mtanzania aonyeshe passport size ya kuwa yeye ni Mtanzania, au aonyeshe vitambulisho vya kuwa yeye ni Mtanzania, aonyeshe uthibitisho wote kuwa yeye ni Mtanzania, naende zake huko. Ataishia huko huko kuwachukua wasanii akawalaghai. Kwa hivyo vipesa mbuzi wamshughulikie. Mwizi mkubwa huyo, ni mwizi Richi Adore jamani, ni mwizi. Mtu asije akakubali kutapeliwa na huyu tena. Mimi nishaingia adabu, kwa hiyo hili ni funzo kwa wengine, lisije likamtokezea mtu mwingine akaja kaibiwa na yeye, kwa sababu kashaniibia mimi, kawaibia na watu wengine. Maana baada ya kutoa hili dukuduku la mimi kuibiwa na wengine walijitokeza, wamesema wameibiwa na yeye. Kujifanya anafanya kazi UN, hafanyi kazi UN, hafanyi kazi ubalozini, hana kazi yoyote. Wewe hamjiulizi kwenye akili yenu, kwenye vichwa vyenu, mtu mwenye kazi yake anakaa mitandaoni masaa 24, anakaa kwenye TikTok masaa 24. Mtu mwenye kazi zake anafanya kazi zake, akajipatia riziki yake. Yeye ana kazi gani? Muulizeni, aonyeshe uthibitisho kama yeye mtu anafanya kazi ubalozini, kama yeye anafanya kazi UN, aonyeshe uthibitisho wa vitambulisho. Bwana, mimi nafanya kazi UN. Walinitilia madawa wakaniroga akili yangu, wamepata hiyo pesa waliochukua. Sitoisamehe pesa yangu Richi Adore, nakwambia. Na hao wenzio mlonitapeli, sitosamehe pesa yangu mpaka nitakufa. Pesa yangu mtakuja kuilipa. Nikisikia tu umekufa anamdai maiti, nafika. Sio wewe tu, na hata wenzio, maana bado naendelea kufuatilia. Pesa zangu haziwezi kwenda hivi hivi tu kijinga jinga. Mimi pesa nimehangaika, sikuokota. Richi Adore ni mwizi na ni mwizi, ni mwizi, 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 mwizi hatari.